Me, I'm not in a hurry to go there. Hata saa hii nikisikia mnaanza kukufa kutoka pande hii, mutanishikia Kapenguria. I'm not in a hurry. Yeah. Let your kingdom. You know when the kingdom of God is next to you, you have everything that you want, brother. So you better love who you are, like who you are, stay well. Ukioa msichana, uwe na mke wako, you better follow my 5 commandments. Number 1, never stay far from your wife. You can go, but never stay. Number 2, usiende kwa kitanda kabla hujaoga. Because automatically you smell. Kuna wazee wanafikishaga blanketi hapa. You can't cover yourself. Sio kwa sababu ati wewe huwezi kujifunika. Kuna ubu, lakini huwezi kujifunika. Kwa sababu ile uhodo iko. Ai, ai. Kwanza sisi wanaume, industrial the whole day, hii kadole hapa katikati, alafu upate kwa kitanda hivyo. Wacha hapa katikati na makwapa. Wacha makwapa na number 3, patia mke wako pesa, maana ukishindwa neighbor anaweza. Anaweza. Na hata neighbor hata kuja hapo hata kumpatia pesa. No, neighbor atamtime hapa and neighbor will come here and start counting money. Naanze kusema sasa hii pesa yote ni ya nini ya haki? Naanze kufanya hivi. Hebu imagine hii ni real na sijatolewa sadaka leo, unajua ni lini? Number 4, usinyime mke wako haki yake more than 2 days. Like that. More than 2 days. Wazee ambao mmeandikwa, wacheni ujinga ya kupeleka ofisi kwa nyumba. Kama umeshindwa kumalizia kazi kwa ofisi, usipeleke kwa nyumba. No, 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 no. Kwa nyumba. Mimi hata kwa nyumba. Wewe, kwa nyumba uniita ati pastor. Wewe, mimi kwa nyumba mimi naitwa Mankush, bro. Hey! Let me talk to you. Number 5. Usiachwe na mke wako kwa kitanda akienda kutafuta pesa kama amekuacha hapo. Usiachwe. Never. That will be the highest degree of madness. Sijui kama mshatoka Naivasha usiku mkija pande hivi Nairobi hivi, unakuta wamama ukifika pale Kimende hapo wanasimama sharoli hivi. Haki hata ukisimama unaona ni mama anakwambia nibebee hii madharu unipelekee Marigiti. Unashindwa bwana yake yako wapi? Warai. Aki anapandisha tu. Alafu mtu unakuta mtu anakaa kwa nyumba.